Kwangu mimi Yanga wana kikosi kizuri ambacho kwenye hatua ya makundi kinakwenda kuonesha kitu kizuri zaidi. Hapa tulichokiona kipindi cha kwenye hizi hatua za mtoano, naamini Young Africans watakwenda kuwa na kitu bora zaidi hasa kwenye hatua za makundi. Mtu kama Clatous Chota Chama kwenye mashindano ya klabu bingwa kwenye nchi nafikiri hakuna ambaye anampata kwenye profile yake. Amefunga magoli 22 mpaka sasa, amemzidi hata Mbwana Ali Samatta ambaye alikuwa yuko juu yake. Sasa Chama amemfikia Mbwana Samatta. Kwenye idadi ya magoli nafikiri Chama yuko vizuri sana. Namna performance yake iko bora sana kwenye hasa anapokuja mashindano ya kimataifa. Tumeona namna ambavyo anakuwa na utulivu wa hali ya juu kweli kweli. Kwenye goli ambalo alifunga Clatous Chota Chama, goli la kwanza, kama angekuwa mshambuliaji ambaye hana utulivu tungeona kitu cha ajabu sana, lakini alionyesha utulivu, namna ambavyo alimchukua golikipa akampunguza golikipa, bado aliendelea kuwa na confidence ile ile. Kwanza aliamini kwamba yupo ndani ya sita, endapo atafanyiwa halasi ya aina yoyote, ina maana anapelekea timu yake kupata hatua ya penalty na mkwaju wa penalty. Nafikiri exposure ambayo Chama iko nayo, uzoefu ambao amekuwa nao miaka mingi kwenye haya mashindano, kashacheza nusu fainali akiwa na Zesco United ya Zambia. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo Clatous Chota Chama anafundisha hasa kwenye wachezaji wetu wa Tanzania. Unapokuwa mchezaji kama Clatous Chota Chama kwenye kikosi chako, kuna baadhi ya vitu ambavyo anavisambaza kwa DNA ambazo anazisambaza kwa wachezaji wengine. Kafanikiwa kwenda hatua ya makundi na aliyotolewa ni kutokana na quality ambayo yuko nayo. Young Africans kama nilivyosema toka mwanzo na siku za nyuma ni kwamba kikosi ambacho Young Africans iko nacho kwenda kwenye hatua ya makundi kuna kitu kikubwa zaidi tutaenda kukiona, lakini naona Young Africans wakifika hatua za mbele zaidi tofauti na makundi. Ilipita miaka 25 hawajafika kwenye makundi. Msimu uliopita wamefanikiwa kwenda kwenye makundi, kisha wakaenda kuishia hatua ya robo finali. Msimu huu wamekwenda tena kwenye hatua ya makundi. Naamini quality ambayo yuko nayo na wachezaji ambao waliokuwepo msimu uliopita kisha na hawa ambao wameongezwa msimu huu, naona kuna hatua kubwa sana ambayo Young Africans kwa mashindano ya kimataifa msimu huu wanakwenda kuipiga. Kama si nusu finali, naona wakirejea tena kwa robo finali, lakini quality yao naona kabisa nusu finali wana nafasi hiyo ya kufika nusu finali. Mwalimu Gamond kuna kitu ambacho anaendelea kuweka ndani ya kikosi. Uongozi wa Young Africans upo pamoja na wachezaji, wachezaji wanaamini kwenye mashindano ya Afrika wana uwezo wa kushindana na kila timu. Ukishakuwa na mchezaji ambaye anaamini ana uwezo wa kupambana na kila timu anayokutana nayo mbele yake, basi ujue ni faida kwa timu, kwa sababu mchezaji anapokwenda kwenye mechi anaamini hii mechi naimudu, hii mechi tunaweza tukashinda.
Yes, mwana sport, mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee tunakwenda kuzungumza michezo kiundani kabisa. Kubwa zaidi ni michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Timu ya Dar es Salaam Young Africa imeweza kufanya maangamizi ya kufa mtu baada ya kuweza kumfurusha CBE kutokea pale nchini Ethiopia kwa jumla magoli 6-0 na kufanya aggregate kuwa goli 7-0. Na sasa Dar es Salaam Young Africa wametinga rasmi hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Hapa tunakwenda kuuangaza mchezo huo ambao umechezwa katika uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar. Je, ulikuwa ni mchezo wa aina gani na nini ambacho kimeweza kusababisha Dar es Salaam Young Africa kuweza kuibuka na ushindi mnono kiasi hicho? Mwanzo mwisho utakuwa nami Steven Mapunda, lakini pembeni yangu ninaye Munili Duma ambaye atakwenda kutujuza sako tubako kitaalam kabisa nini ambacho kimeipelekea Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata ushindi mnono kiasi hicho. Bwana Munili Duma, naona Dar es Salaam Young Africa wameweza kufanya kichapo cha kufa mtu na kuweza kupelekea kutinga hatua ya makundi na kuongeza faida ya point kwa taifa letu kuweza kupeleka timu nne, maana kwamba wameweza kuvuna alama 5 na kuweza kufikisha alama 29 katika link za CAF.
Naam.
Na pia hapa hebu twende tukauangaze mchezo huu kiujumla. Unadhani ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Binafsi ulikuwa mchezo mzuri sana hasa kutazama. Kipindi cha kwanza CBE walikuja na nidhamu nzuri sana kwenye idara ya ulinzi, lakini nafikiri kipindi cha pili quality ilienda kuamua matokeo zaidi, kwa sababu kipindi cha kwanza Young Africans nafikiri waliingia kwa kuheshimu CBE, wakacheza kwa nidhamu ya hali ya juu kweli kweli. CBE nao wakaonyesha ushindani wa hali ya juu, lakini kipindi cha pili nafikiri quality ya Young Africans The way ambavyo kikosi kilianza kucheza kipindi cha pili ni tofauti na approach ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili nafikiri Young Africans walianza kuonesha makucha yao halisi, namna ambavyo walianza kushambulia kwa spidi sana, walianza kushambulia kwa umakini wa hali ya juu. Kila nafasi ambayo walikuwa wanaitengeneza waliweza kuicreate na kuwa goli. Kwa nafikiri kwangu mimi Young Africans walideserve ushindi waliopata, na hata kama wangekuwa katili zaidi huenda wangepata magoli zaidi ya hayo waliyopata, lakini kwangu mimi nafikiri kwa stage ambayo wametoka ni kitu kizuri kufanikiwa kwenda hatua ya makundi. Hii inatupa nafasi kubwa sana hasa kama taifa unapokuwa unawakilishi kwenye mashindano ya kimataifa hasa kwenye makundi, unazidi kuongeza nafasi kwenye mashindano ya kimataifa kupeleka timu nne. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Young Africans msimu huu wamekwenda kuongeza pointi ambazo zinaenda kulinda zile nafasi nne ambazo klabu bingwa zitakwenda nafasi timu mbili na shirikisho zinakwenda timu mbili. Hiki ni kitu kizuri sana. Unapokuwa na timu mbili kwenye shirikisho, timu mbili kwenye klabu bingwa, huenda moja ikafeli, moja ikafanikiwa kwenda mbele. Ndicho ambacho hata msimu huu kimetokea. Ya Azam wameshindwa kwenda hatua zinazofuata, lakini Young Africans wamefanikiwa kwenda hatua ya makundi. Kitu kizuri. Uongozi wa Young Africans kongole kwao, wachezaji kongole kwao, wamejituma kweli kweli, wamepambana kwa hali na mali. Namna ambavyo kikosi cha wachezaji wa Young Africans kinavyocheza kinaonesha namna gani kinahitaji matokeo, na ndicho ambacho kimetokea. Ukitaka kuangalia kuanzia goalkeeping Diarra, namna ambavyo anacheza akiwa golini, tumeenda kuona surprise ambayo ilitumika kwenye robo finali msimu uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns. Jonas Gerald Mkude bado ameendelea kuwa yule yule ambaye alicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye mechi dhidi ya CBE alionyesha namna ambavyo ana uwezo wa hali ya juu. Pamoja na kutokuwa na Khalid Aucho kwenye kiwanja, lakini Young Africans bado alionyesha upana wa kikosi ambacho wako nacho. Kipindi cha pili wanatoka kina Clatouschotachama, wanatoka kina Maxi Mpia Nzengeli, wanatoka kina Pacomezouzoa, lakini still wanaoingia unaona anaingia kina Musonda, anaingia kina Aziz Ki, wanakwenda kuonesha kitu kizuri zaidi kwenye timu. Anatoka kina Mzize, anaingia kina Dube. Kwa hiyo nafikiri upana wa kikosi ulichangia matokeo ambayo Young Africans waliyapata, na CBE ilifika wakati wakaamua wakakubali kwamba quality ambao wako nayo hawawezi kubatwa na Young Africans mpaka dakika 90. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Yanga wana kikosi kizuri ambacho kwenye hatua ya makundi kinakwenda kuonesha kitu kizuri zaidi. Hapa tulichokiona kipindi cha kwenye hizi hatua za mtoano, naamini Young Africans watakwenda kuwa na kitu bora zaidi hasa kwenye hatua za makundi.
Pia tumeona Clatouschotachama anafunga goli lake la tatu katika michuano hii ya klabu bingwa toka aitumikie Dar es Salaam Young Africa. Tunaona alifunga goli dhidi ya Vitalo, goli mechi ya kwanza, mechi ya pili, lakini pia mechi hii ya mwisho anakwenda kufunga goli la kufungua kurasa ya magoli 6. Na pia tumeona Locomotive Vent imeweza kuonekana kwelikweli the way alivyokuwa amemtingisha golikipa, lakini tunaona goli la pili pia linafanana na goli la kwanza aliyofunga Clement Waridi Mzinze ambaye naye pia aliweza kumchenga golikipa. Lakini pia tumeona golikipa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutumia mwili wake. Kwanza ana sifa ya urefu, lakini pia ni golikipa ambaye endapo miguu yake isipofanya kazi basi mikono itafanya kazi. Ni mara kadhaa tumeona akiwa anaokoa mipira ambayo tayari mwili umeshaacha goli, lakini miguu yake inafanya uokozi wa hali ya juu. Kwa goli ambalo limefungwa na Clatouschotachama pamoja na Clement Mzize, wewe unalizungumziaje?
Mtu kama Clatouschotachama kwenye mashindano ya klabu bingwa kwenye nchi nafikiri hakuna ambaye anampata kwenye profile yake. Amefunga magoli 22 mpaka sasa, amemzidi hata Mbwana Ali Samatta ambaye alikuwa yuko juu yake. Sasa Chama amemfikia Mbwana Samatta. Kwenye idadi ya magoli nafikiri Chama yuko vizuri sana, namna performance yake iko bora sana kwenye hasa anapokuja mashindano ya kimataifa. Tumeona namna ambavyo anakuwa na utulivu wa hali ya juu kweli kweli. Kwenye goli ambalo alifunga Clatouschotachama, goli la kwanza, kama angekuwa mshambuliaji ambaye hana utulivu tungeona kitu cha ajabu sana, lakini alionyesha utulivu, namna ambavyo alimchukua golikipa akampunguza golikipa, bado aliendelea kuwa na confidence ile ile. Kwanza aliamini kwamba yupo ndani ya sita, endapo atafanyiwa halasi ya aina yoyote, ina maana atapelekea timu yake kupata hatua ya penalty na mkwaju wa penalty. Nafikiri exposure ambayo Chama iko nayo, Uzoefu ambao wamekuwa nao miaka mingi kwenye haya mashindano, kashacheza nusu fainali akiwa na Zesco United ya Zambia. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo Clatous Chota Chama anafundisha hasa kwenye wachezaji wetu wa Tanzania. Unapokuwa mchezaji kama Clatous Chota Chama kwenye kikosi chako, kuna baadhi ya vitu ambavyo anavisambaza kwa DNA ambazo anazisambaza kwa wachezaji wengine. Umeona goli ambalo alifunga Mzize, it means kwamba kuna vitu anajifunza kutoka kwa Clatous Chota Chama. Alitulia kisha akafunga goli kwa utulivu kweli kweli. Namna ambavyo Aziz Ki alivyokuja kufunga rebounds, kama mtu anapapala hawezi kupiga ile rebounds kwa utulivu, lakini yeye alipiga kwa utulivu. Nafikiri kwangu mimi quality ambayo Young Africans wako nayo inachagizwa na wachezaji ambao wapo wenye uzoefu. Kuna vitu ambavyo wanaongeza wachezaji wengine. Kwa hiyo nafikiri golikipa wa CBE ni kipa mzuri sana. Kama ulivyosema, mikono isipofanya kazi kuna muda miguu inaokoa michomo, lakini quality ambayo amekutana nayo Young Africans ni quality bora sana. CBE walizidiwa kila idara. Kili kwangu mimi aliyestahili kwenda hatua ya makundi kafanikiwa kwenda hatua ya makundi, na aliyetolewa ni kutokana na quality ambayo yuko nayo. Young Africans kama nilivyosema toka mwanzo na siku za nyuma ni kwamba kikosi ambacho Young Africans iko nacho kwenda kwenye hatua ya makundi kuna kitu kikubwa zaidi tutaenda kukiona, lakini naona Young Africans wakifika hatua za mbele zaidi tofauti na makundi. Ilipita miaka 25 hawajafika kwenye makundi. Msimu uliopita wamefanikiwa kwenda kwenye makundi, kisha wakaenda kuishia hatua ya robo finali. Msimu huu wamekwenda tena kwenye hatua ya makundi. Naamini quality ambayo yuko nayo na wachezaji ambao waliokuwepo msimu uliopita kisha na hawa ambao wameongezwa msimu huu, naona kuna hatua kubwa sana ambayo Young Africans kwa mashindano ya kimataifa msimu huu wanakwenda kuipiga. Kama si nusu finali, naona wakirejea tena kwa robo finali, lakini quality yao naona kabisa nusu finali wana nafasi hiyo ya kufika nusu finali. Mwalimu Gamond kuna kitu ambacho anaendelea kuweka ndani ya kikosi. Uongozi wa Young Africans upo pamoja na wachezaji. Wachezaji wanaamini kwenye mashindano ya Afrika wana uwezo wa kushindana na kila timu. Ukishakuwa na mchezaji ambaye anaamini ana uwezo wa kupambana na kila timu anayokutana nayo mbele yake, basi ujue ni faida kwa timu, kwa sababu mchezaji anapokwenda kwenye mechi anaamini hii mechi naimudu, hii mechi tunaweza tukashinda. Ndicho ambacho Young Africans hivi sasa wako nacho. Kipindi cha kwanza approach yao inakuwa tofauti sana kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza huwa wanakuwa wanaingia na nidhamu nzuri sana kwenye kujilinda, namna ambavyo wanawasoma wapinzani. Kipindi cha pili ndipo ambapo wanaendelea kufungua booster zao. Hata mechi za ambazo walifunga Vitalo hawakuwafunga goli nyingi kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ndicho ambacho Young Africans huwa wanatumia zaidi silaha zao. Nafikiri kwangu mimi Young Africans wana deserve hiki walichokipata. Magoli 6 walioyapata si haba, ni hatua nzuri, na Aziz Ki kwake ni mguu mzuri kwa sababu hapa hatua hii ndio magoli yanaanza kuhesabika. Sasa kashaweka goli 2. Kwa hiyo nafikiri ni hatua nzuri na ameanza vizuri zaidi, hasa kwenda kwenye mashindano kuwania kiatu cha mfungaji bora barani Afrika.
Yes, hivi ndivyo Munili Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa Dar es Salaam Young Africa kwa quality waliokuwa nayo, kwa kikosi walichokuwa nacho, pia kwa matumaini makubwa waliokuwa nayo wananchi walikuwa wanastahili kabisa kwenda hatua ya makundi, na ndivyo ilivyo kwamba aliyestahili kwenda makundi ameweza kwenda makundi, na yule ambaye hakustahili basi ameweza kusalia pale pale ambapo alistahili kuweza kusalia, na quality yao inaweza kuwapa idadi kubwa ya magoli, na pia imekuwa ni mtego. Kipindi cha pili lazima waweze kuandika magoli mengi kweli, na pia tumeona Stephaneaziz Ki anapata magoli mawili katika raundi 2, ambayo hayo ni mtaji mkubwa sana katika kuwania kiatu cha ufungaji bora barani Afrika, naye ameanza na mguu mzuri. Hivi ndivyo Munili Duma anavyohitimisha kwa kusema hivyo kupitia uchambuzi huu makini kabisa ambao umefanywa ndani ya Steam TV. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika meza ya uchambuzi, nilikuwa naye Munili Duma, lakini nyuma ya kamera yuko Damian Mapunda. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.